Uchaguzi wa mwaka huu unauzungumziaje, Mzee Said Miraji? 2025, tarehe 29, CCM wakisema Oktoba tunatiki, wengine wakisema piga kura, linda kura, wengine hawa wakisema no reforms no election. Tuzungumze hapo sasa, wewe unazungumzaje uchaguzi wa mwaka huu, lakini vile vile Chadema wakiwa kando?
Ni uchaguzi wenye sura tofauti. Chaguzi nyingi ilikuwa ni baina ya wapinzani na CCM. Lakini uchaguzi huu kwa kiasi kikubwa sana limetoka wimbi la kupingana ndani ya CCM yenyewe zaidi kuliko wapinzani. Mimi sitaki nizungumze Chadema kwa uchaguzi huu kwa sababu Chadema wenyewe wamesusa. Labda niseme tu athari za kususa ni kubwa. Sijui kama wamejaribu kutizama faida na hasara za kususa. Nataka nikupe mifano. Sisi Zanzibar tuliwahi kususa mambo yafuatayo. Kwanza, kuna kipindi wanafunzi tuliwaambia wagome kwenda shule. Serikali ikawazuia wanafunzi wale kuendelea na masomo. Walipofika form 4 tukawa tunasomesha private. Walipofika form 4 wanataka kufanya mitihani, hawakudahiliwa. Ikabidi tuwasafirishe tuwalete bara kuja kuwatafutia vituo vya kufanyia mitihani, wakadahiliwa kutoka bara. Tulibeba gharama kubwa, tulipata usumbufu mkubwa. Moja hilo. La pili, kuna nyakati tulisusia uandikishaji kwa kutegemea kama zoezi litabadilika. Dakika za mwisho tukaamua turudi. Tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa watu wengi hawakujiandikisha. La pili hilo. Kuna la tatu, tumesusia kupiga kura. Kuna kipindi tulisema tususie majimbo 21 Zanzibar, Pemba hawakukubali, wakapingana na amri ya chama, wakaingia kwenye uchaguzi wakapata viti 21. Unguja mjini pale tukapoteza jimbo. Mbunge Sanya pale marehemu alipoteza jimbo kwa sababu tulisusia. Kuna wakati wabunge wameshachaguliwa, tumeambia wasije kula kiapo, wasende bungeni kula kiapo. Baadaye majimbo yakatangazwa wazi. Tukarudia uchaguzi. Tumerudia uchaguzi, NCCR Mageuzi wakaeka pingamizi wabunge watano wakaondolewa kwenye majimbo matano. Tukapoteza majimbo matano kwa sababu tulisusia. Ndio maana leo ukiwaona Wazanzibari kule wanakuambia viwavyo vyovyote viwe, lakini hapa hasusi mtu. Tutapambana na kilicho chetu tutakipambania. Lakini nikikwambia habari ya kususa, tulikuwa hapa tunapambana sisi, tunataka katiba mpya. Tumekwenda mpaka wakati wa JK akasema jamani, haya mchakato wa katiba uanze. Ukawa wakasusia wakatoka. Toka Ukawa walipotoka mpaka leo tunazungumza takriban miaka sio chini ya 11. Katiba mpya tunaisikia kwenye bomba tu. Katiba mpya we, katiba mpya. Hatukuipata tena. Zanzibar wana katiba ya mwaka 2010 iliyopigiwa kura ya maoni na wananchi. Usifikiri ile katiba ni kama Qur'ani au Biblia. Inayo mapungufu yake, lakini kwanza wanayo. Halafu wanapambana kurekebisha mapungufu. Sisi huku tuliona tuikatae. Kwa hivyo mpaka leo tunaimba wimbo kwamba tunataka nini? Katiba. Haya, leo watu wamesusa. Uchaguzi unafanyika, umemaliza. Wabunge wameingia bungeni. Samia katangaza akichaguliwa yeye ataleta katiba mpya. Haya, kachaguliwa. Kaanzisha mchakato wa katiba mpya. Kasema tuite bunge la katiba. Bunge la katiba lililopita wajumbe wake walikuwa wabunge, walikuwa wawakilishi, walikuwemo na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali, kutoka NGOs na wapi na wapi. Lakini idadi kubwa ilikuwa ni ya wabunge na wawakilishi. Chadema ni chama watu walichokuwa wanakitazamia chama cha upinzani. Hakimo bungeni, hakimo kwenye baraza la wawakilishi.
Kwa hiyo ni wrong move kwa Chadema.
Naendelea kusema tumie, wao watajua kama ni rongo au vipi. Kuna mtu alopambana katika Afrika Mashariki hii kwa kizazi cha sasa kupambania mamlaka kuliko Raila Odinga, lakini umepata kumsikia na susa. Mwisho wa siku anakuambia if you can't fight with them, kaenda kuungana nao, kaungana na Ruto.
Join them.
Nimalizie kwa mfano wa mwisho. Wakati vinataka kwenda kupigana vita vya Vietnam kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ilibidi papigwe kura. Mrusi alisusa, Marekani akatumia kura ya veto, ikapigwa Vietnam. Aliporudi Mrusi alikula kiapo kwamba hata susa tena, kwa sababu ingekuwepo ingeweka kura ya veto Vietnam isipigwe, Vietnam isingepigwa.
Kwa sababu singeweka veto. Ukishakuweka veto hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutekeleza jambo kama kuna mmoja amepinga. Ndivyo alivyokosa katibu mkuu hivyo Salim Ahmed Salim, kwa sababu Marekani aliweka veto, pamoja na kwamba wengine watu wote walimkubali. Kwa hivyo wakati mwingine kabla ya kuchukua maamuzi, hebu tujiulize, maamuzi yamechukuliwa ya kususa yametoka wapi? Yametoka kwenye chama. Chama wamekaa viongozi wa chama. Nini nafasi ya wananchi ambao walitamani kuwachagua nyie muwe viongozi wao? Mliwashauri? Mliwashirikisha? Mliwaekea nani mbadala wake kama sisi hatutakuwepo? Maana yake tuseme mmewasaliti wale. Ndio wengine wanakuambia waliokwenda Chauma hawakwenda kwamba wameipenda sana, lakini wanakuambia kule sasa hatuingii kwenye uchaguzi, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi, sisi tunataka jukwaa tufanye, tuingie kwenye uchaguzi. Kesho na kesho kutwa watu wanaingia bungeni, wanakwenda kutunga sheria. Sisi tulisusia kuingia kwenye baraza la wawakilishi. Siku tunaamua kwenda, watu washatunga sheria chungu mzima. Kwa hivyo maana yake kususia, mimi siamini kama ni maamuzi sahihi. Mimi kama mimi najua na wao walioamua wana hoja zao, lakini mimi kwangu no,
Said Miraji, tumalize hili la mwisho kwa haraka sana. 1985 Mwalimu aliamua kustaafu siasa na kukaa kando kabisa, kufanya biashara, kufanya lolote. Kwa zama hizi kiongozi akishatoka ubungeni ama mwanasiasa ambaye alikuwa akishiriki siasa ameamua sasa kuachana nayo, inawezekana akaa kabisa pembeni asijihusishe na biashara na lolote. Na kwa nini Mwalimu alifanya uamuzi ule?
ngumu. Unajua wakati mwingine uongozi unaendana na heshima. Heshima aliyojitengenezea Mwalimu ni kubwa. Jina lake ni zaidi ya biashara. Atafanya biashara gani zaidi ya jina lake? Unajua kuna watu wanaishi kwa fadhila za huduma walizozitoa. Acha Mwalimu, mimi nitakwambia Seif Sharifu pia. Si alikuwepo pale Zanzibar? Seif Sharifu hakujihusisha na biashara. Seif Sharifu hakujilimbikizia mali. Na hiyo mpaka viongozi wa CCM wanaikiri na wanaikubali. Lakini alijijengea heshima. Watu walihisi wana deni kwake. Mwalimu alipostaafu hapa, watu walihisi wana deni. Alijengewa nyumba, alipewa zawadi za kila aina, yakiwemo mifugo, chakula na kila kitu. Na maisha yake yote yalibaki ni dhamana ya Watanzania. Sasa anataka kufanya biashara gani nyingine? Ni tamaa za kibinadamu tu. Lakini mbunge leo anatumia gharama kubwa kuingia bungeni, bado akiwa kijana mdogo, anamaliza pengine mihula muhula mmoja miaka 10, nani miaka mitano mitano, vipindi viwili miaka 10, anakosa ubunge. Akijitizama ana commitment alizokushazianza, ameanza kuboresha shamba, ameanza nyumba, ameanza kusomesha watoto wake, sijui bado umri mdogo, afanye kazi gani? Anaamua niingie kwenye biashara. Kwa hivyo huwezi kufananisha na maisha aliyoishi Mwalimu. Kwa sababu kuna mtu akiondoka kwenye ubunge watu wanafanya mpaka sherehe. Haya, nani sasa huyo akisema leo sijala atampa chakula? Si watamcheka, watamwambia ulipokuwa kwenye madaraka ulikuwa unajisikia sana we. Lakini Nyerere huduma aliyoitoa kwa wananchi ilikuwa ni dhamana yake ya maisha ya uzeeni. Na natamani kuona viongozi wetu wengine wanatoa huduma katika kiwango cha kuweka dhamana ya maisha yao baada ya kustaafu.
Said Miraji, mzee wangu, nikushukuru sana kwa kufika na kuzungumza nasi hapa ikiwa ni siku ya mwalimu maalum kabisa. Asante sana kufika hapa.
Nashukuru nami pia.
Miaka 26 tangu kifo cha hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo tarehe 14 hii Oktoba 2025 tunaadhimisha hivyo. Asante kwa kufuatilia maswali na majibu special edition kwa ajili ya mwalimu. Mimi ni Wilberforce Ngoto, wakati mwingine tena kwa heri. Maswali na majibu na Wilberforce Ngoto. Jumanne na Alhamis